Maza lam tafham.
أي
Aina
من بداية اسمه
Fudail ibn Iyad ibn Mas'ud ibn Bishr Abu Ali At-Tamimi At-Taliqani.
طالقاني.
Naam, At-Taliqani Al-Fundini, Fundini, Al-Fundini, Al-Fundini. Sawa. Azahidul mashhur, huyu mcha Mungu mashuhuri, anajulikana sana. Ulida fi Samarkandi, amezaliwa sehemu au kijiji kinachoitwa au mji unaitwa nini? Kijiji kinacho au mtaa Samarkandi, kijiji hicho ambacho kinapatikana wapi? Uzbekistani. Uzbekistani, Samarkandi. Sasa jina lenyewe ni kama Kihindi tu, Samarkandi, mafhumu? Kama vile Kigoma Tanzania hivyo. Kwa hiyo Samarkandi ndio kama vile Kigoma, Uzbekistani kama Tanzania, mfano yani kama hivyo, ndio maana ipo kwenye mabano.
أو ولد في سمرقند.
Uzbekistani, Uzbekistani, sawa. Mwaka wa 107 Hijiria. Waqadima ila al-Kufati, na ukiandika tutaweza kujibu maswali yanayokuja baada ya hapo. Waqadima ila al-Kufa, akaelekea Kufa. Sawa. Kufa baladun fil Iraq, ni mji huko katika Iraq na una matukio mengi sana mji huu. Kufa ni Kufa kweli, kuna matukio mengi, mikasa ya kutosha. Watu waliomuua Ali ibn Abi Talib walitoka kwenye mji huu. Mwanae Ali, nani huyo? Al-Hussein ibn Ali aliuawa katika watu wanaotoka hapa. Balaa tupu, Mashia qatalahumullahu anna yufakun. Waqadima ila al-Kufati, akaenda Kufa. Wa huwa kabirun hina idhin, alikuwa ni mtu mzima, ashakuwa mtu mzima. Tukisema mtu mzima tunamaanisha kuanzia miaka mingapi? 40. Wartahala, akasafiri fi talabil ilmi. Allahu akbar. Wartahala, kasafiri fi talabil ilmi, kwa ajili ya kusoma. 40 sana yartahilu talaban lililmi. Allahu akbar. 40, miaka 40 anafanya safari, anakwenda kutafuta elimu. Kama umruka anta wa ana, hal irtahalta, umewahi kusafiri kutafuta elimu katika umri huo? Jibu nalo mwenyewe, wala usiniulize wala usiniambie. Khalas ya jamaa, wa huwa kabirun wartahala fi talabi ilmi. Thumma, kisha baada ya hapo, inqataa mujawiran lilharamaini, inqataa ay tawaqqafa tirhala, akastopisha mambo ya safari. Inqataa, akastopisha safari.
Mujawiran, akaishi jirani na lilharamaini, miji mitukufu miwili, almakkiyi walmadaniyi, Maka na Madina, kawa jirani pale. Allah. Wana wachuoni wengi walikuwa wakiomba dua kufia Maka au Madina, lihurumataihima, kwa sababu ya nini? Haya maneno siandike, lakini kwa sababu ya utukufu wa miji miwili hii ambayo hata Ad-Dajjal hatoweza kuingia katika miji hii, kwa sababu kuna malaika maalum Allah atawaweka kwa ajili ya kuilinda miji hii wasiende kuwafitini watu wa miji hiyo. Thumma inqata mujawiran lilharamaini, kisha akastopisha, akasimamisha safari kwa ajili ya kutafuta elimu, akaachana nazo. Mujawiran, akaishi jirani lilharamaini, na miji miwili mitukufu Almakki walmadani, tafsiran wa tawdihan lilharamaini. Sawa, yeye anafasiri neno lilharamain, maana yake Maka na Madina. Kana al-Fudailu shatiran, sawa. Fudail ibn Iyad alayhi rahmatullah alikuwa fatiran ay aqilan, mwenye akili sana, mwenye ufahamu wa hali ya juu. Kwa Abu Muhammad al-Hasan bin Ali al-Imam al-Barbahari alayhi rahmatullah katumia maneno yake Sheikh Fudail alayhi rahmatullah ikawa ndo dalili ya maneno na kipengele hichi tulicho nacho leo. Khalas, biqauli al-Fudail ibn Iyad alayhi rahmatullah. Fudail ibn Iyad alisema maneno gani? Alisema maneno yafuatayo: lau kanat liya da'watun mustajabatun, lau ningekuwa na uhakika wa kwamba dua zangu zinajibiwa. Tuende moja kwa moja hapo, kuna maswali yatakuja, lakini tumalize kwanza, sawa? Lau kanat liya da'watun mustajabatun, ningekuwa na uhakika wa kwamba dua zangu zinajibiwa, ma ja'altuha illa fi sultan, basi muda wote ningewaombea viongozi. Allahu akbar. Sawa. Qila lah, akaulizwa, ya Aba Ali, Baba Ali, fasir lana hadha, hebu tuwekee wazi maneno haya uliyosema. Qala, akawajibu kuambia, idha ja'altuha fi nafsi lam ta'udni, ikiwa hii dua ambayo ningekuwa na uhakika kwamba inajibiwa na Allah nikawa najiombea mwenyewe, lam ta'udni, hiyo dua yani faida yake ni ndogo. Sawa. Lam ta'udni, hainirejei rejei, basi inakuwa ni yangu tu basi, lakini ile kurejea rejea, yani tajdidi hakuna. Kuna jambo nalifanya lakini faida yake inakuwa ni endelevu, sio? Inakuwa inarejea rejea. Kwa mfano umejenga nyumba alafu ukapangisha watu, kila mwezi ukipinduka unapata nini? Ile faida inarejea kwako, sio? Unapata pesa tu, hakuna siku utatoa pesa abadan. Ushajenga ushamaliza, hutoi pesa nyingine. Ile pesa inakuwa tu inarejea namna hiyo, inakurudia inakurudia, ile uliyojengea itaisha, faida itaendelea kuingia mpaka unakufa, nyumba haiishi. Bali sio wewe tu, bali na watoto.
Ukipata mtoto, mfano mwingine, ukipata mtoto ukamlea vyema, kanyoka, mashallah, kwa taufiki ya Allah, ai baada taufiki la, baada ya taufiki ya Allah, zile faida utazipata hata ukifa. Dalili zipo, sio? Au waladin salihin yad'u lah, si ndio? Hata ukifa unapata faida. Mtoto atakuwa anaketi chini ya Rabbi, Allah msamehe mzazi wako. Mtoto atakuja kaburini ulipozikwa, ataomba dua. Mtoto atakuja kusafisha kaburi lako. Mtoto atatoa sadaka kwa ajili yako. Zile faida zinarejea. Mtoto ataunga kizazi, no, mtoto ataunga marafiki uliokuwa nao. Zile zote ni fawaid. Wahalum majara, na faida zaidi ya hizo. Wanasema idha ja'altuha fi nafsi, lau nikajalia dua hizo najiombea mwenyewe hali ya kuwa ninajua ni mustajaba, lam taudni, haziwezi kurejea rejea kwangu. Wa idha ja'altuha fi sultani salaha, ila nikimwombea kiongozi atakuwa mtu mwema. Fasalaha bisalahi alibad walbilad. Unaona faida zinazorejea kwamba kiongozi anapokuwa ni mwema kwa wema wake nchi, mji utakuwa mzuri. Kwa nini? Hatodhulumu watu, hatomuua yoyote, sawa. Kila mtu atapata haki yake, sawa. Watu watampenda, watu watakuwa wema, watu watakuwa wanaishi kwa salama, hawadhulumiani wao kwa wao pia, sawa. Walbilad, na nchi itakuwa na amani, sawa. Anasema addalu ala alkhairi kafailihi, sio rais akiwa mwema, raia wake wakawa wema kwa sababu yake yeye, anafanyaje? Anapata thawabu. Shuf, aliyekuwa sababu ya rais au kiongozi kuwa ni mwema na anapata nini? Ndio ile lam taudni. Lakini kiongozi akiwa ni mwema kwa sababu ya dua yangu, ile faida itarejea kwangu mara na mara. Khalas ya jamaa, akhrajahu Abu Nuaim fi al-Hilya wa Ibn Asakir fi tarikh Dimashq min tariq Murdawih as-Sa'igh bihi. Tunaendelea. Fa umirna, basi tumeamrishwa, an nad'u lahum bisalahi, viongozi tuwaombee mazuri, kutengamaa, kuwa wema. Walam nu'mar an nad'u alaihim, kamwe hatujaamrishwa kuwaombea ubaya. Kiongozi huu shenzi kabisa, hafai. Makosa makubwa hayo, na hasa Muislamu kama Muislamu hupaswi kumwombea kiongozi yoyote, sawa sawa, au Muislamu asio Muislamu, hufai kumwombea ubaya. Una muongozo, una dira, una mtume. Acha wale wasiokuwa Waislamu ndio wafanye hayo, kwa sababu hawana muongozo, hawana mwongozo. Sisi tuna mwongozo. Kitabu cha Allah kinatuongoza katika kila jambo, ila wasiokuwa Waislamu hawana mwongozo, hata kama wakiwa nao lakini hawafuati. Ndio maana kuta wanatukana sana viongozi, na hasa anapokuwa Muislamu. Hiyo lazima tuseme, ndio ukweli wa mambo. Kiongozi anapokuwa Muislamu wanatukana sana, lakini sio kwamba wanatukana eti ni muovu, la, wanatukana kwa sababu ya ukereketwa na yani chuki za dini. Zile ni chuki za dini, wala sio tu kwamba rais ni mbaya, la, chuki za dini. Alafu ndo wa kwanza kutoa midomo, oh, msilete ubaguzi. Hakuna walio wabaguzi kama wasiokuwa Waislamu. Hilo liko wazi na linajulikana, lakini Muislamu hana ubaguzi abadan, na hilo linashuhudiwa dunia nzima. Dunia nzima wenye ubaguzi ni wasiokuwa Waislamu. Mifano iko wazi na inaonekana kwa mwenye akili anaona, kwa mwenye akili anafahamu.
Anatambua hilo liko wazi. Kwa sababu sisi tuna dira, tunaishi kwa mwongozo, lakini ukweli lazima useme. Anasema wa injaru wa dhalamu, hata kama kiongozi atakuwa jeuri, hata kama kiongozi atakuwa dhalimu, hapaswi kutukana, aombewe dua tu ya kurekebika. Na ukipata nafasi ya kumshauri basi kamshauri, fuata utaratibu, mfuate nyumbani kwake, mwambie wewe ni kiongozi, hii ni amana moja mbili, unaweza. Hauwezi, keti chini, muombee dua. Bi anna dhulmahum wa jawrahum, kwa sababu kiongozi anapokuwa jeuri, kiongozi anapokuwa dhalimu, sawa, huu dhalimu na huu jeuri ni wa nafsi yake mwenyewe, utamkosti mwenyewe. Allah atamhukumu peke yake. Lakini kinyume chake, wasalahahu, ima kiongozi kuwa mwema ni kwa faida lianfusihim, kwa faida ya nafsi yake au nafsi zao wakiwa ni wengi, walilmuslimina wa ammati nasi, faida zitarudi kwa Waislamu, wasiokuwa Waislamu na nchi kwa ujumla. Tuko pamoja? Asharhu, Sheikh anaweka wazi zaidi. Hadhihi al-ibara ma'thuratun ani salafi, hii sentensi hiyo tuliyosoma jua ni athari, ina chimbuko, ina asili kutoka kwa wema waliotangulia ambao ni masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, watabi'ihim watabi tabi'ihim. Ibara inayosema wa idha ra'aita rajula yadu ala sultani fa'lam annahu sahibu hawa, hadhihi naz'atun kharijiyya. Hizi ni sifa za makhawarij, hizi ni sifa za makhawarij. Man huwa al-kharijiyyu? Kharijiyu ni yule ambaye hafuati, hatii, hawaheshimu viongozi, anaitwa khawarij au kharijiyu. Wa naz'atun itizaliya, na ni cheche, ni sifa, ni tabia, ni mwenendo, ni kasumba za Mu'tazila. Mu'tazila, sawa. Lianna alkhawarij walmu'tazilati, lianna alkhawarij walmu'tazilata, kwa sababu makhawariji na Mu'tazila humul ladhina yad'una ala ulati umuri almuslimin, hawa ndo wanaombea ubaya viongozi kwa ujumla, sawa sawa ni Waislamu au sio Waislamu. Wao hawafuati sheria, hapana, hatukubali sifa za kikhawariji na Mu'tazila. Akiwa kafiri, huyu ni kafiri anajulikana, hatukubali kupata sheria hii, tutatoka barabarani, tutaleta vurugu. Akiwa ni Muislamu, basi sifa yake ni nani huyo? Khawarij. Akiwa ana nembo ya Kiislamu anakuwa nani? Khariji au Mu'tazili, sawa. Akiwa kafiri, unasema huyu kafiri tu. Mafhumu alqadhiya walwajibu alaks, la wajibu kwa Waislamu ni kinyume chake, alaksu kinyume, an yad'u lahum bisalai watawfiqi, kuwaombea viongozi kutengamaa na kuwafikishwa na Allah kupatia yale yanayoifaa jamii na taifa kwa ujumla. Lianna salahahum, kwa sababu viongozi wanapokuwa ni wema, salahun lilislami walmuslimin. Sawa, hapa makusudi ni viongozi wa Kiislamu, lakini wote wanaingia. Tumeelewana vizuri? Khasun wa amun, imehusisha na imejumuisha, kwa sababu kiongozi anapokuwa ni mwema, watu watapata mazuri, watu wataishi kwa amani, watu wataishi vizuri, watu watasafiri na kufanya biashara na kuendeleza mambo yao Kwa amani bila wasiwasi. Fa anta idha da'awta lahu, wewe ukiwaombea viongozi, fa innaka, ukiwaombea mazuri, fa innaka tad'u lilmuslimina walmujtama, unawaombea Waislamu, unaiombea jamii, unaiombea nchi, kama ni mji, ni kijiji, kama ni mtaa, wahlumma jara. Qauluhu, aliposema wa idha ra'aita rajula yad'u lisultani bisalah, sawa la lianna salaha alwali, kwa sababu kuongoka kwa kiongozi, salahu liraiya, ndiyo kutegemaa kwa nini? Kwa raia. Fahadha manhaju salafi, huu ndo mwenendo na tabia na njia za wema waliotangulia, wema waliotangulia masahaba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wanafunzi wa mitume wote, ilikuwa ndo tabia zao. Mitume wote hawakufundishwa kuwa wakorofi, kuwa wasumbufu, kudhuru jamii kamwe, bali walilinganiwa na kuambiwa na kuelekezwa na kufundishwa waiongoze jamii, wawe kioo cha jamii. Leo cha ajabu, washenzi ndo wanaitwa eti kioo cha jamii, washenzi, wasanii eti ndo kioo cha jamii, wakati ndo waharibifu wa maadili katika jamii. Yani inqalaba al-amru, yani au inquliba al-amru, mambo yamepelekwa ndivyo sivyo. Mshenzi anaitwa mwema, mwema anaitwa mshenzi. Na haya aliyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio yati ala nasi zamani, utafika zama huko yusaddaqu fihi al-kadhib, mshenzi ndiye ataonekana kaendelea, ndo anafaa, ndo muongozaji, mpaka vibala atapewa, si ndio? Leo kama dunia inatangaza kwamba mashoga wanatakiwa wapewe vibali vya kuendesha ushoga wao, si ndio yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam? Washenzi ndio watapewa kipaumbele, alafu wema watawekwa nyuma, sio? Leo namkuta shekhe katulia zake, kafuga ndevu zake, kakaa sura yake vizuri, hana shida na mtu, anapewa jina la baya la ugaidi. Lakini chokoraa, mshenzi, ya salam. Shufi dunia kaifa, angalia dunia inavyobadilishwa. Unaweza kwenda sehemu yoyote, na hasa katika hivi vituo ambavyo ni vya kijamii kama hospitali na ofisi mbalimbali za kiserikali. Mtu kavaa kisheria, kavaa vizuri bila wasiwasi, lakini ukakuta wale walinzi wa pale wanamtilia mashaka zaidi na kumchokora chokora kwa maneno ya ajabu ajabu. Lakini akienda mwanadada kavaa pale nusu uchi, hakuna anayemgusa. Umeona dunia ilivyo? Si mnaona dunia ilivyo? Mwanamke kaingia pale kama ni hospitali na nini, kavaa nusu uchi, kumwangalia hivi kama uko kamili mwili, unasikia mizuka inalipuka. Nusu uchi, yani kama zile nguo za kulalia, yeye ndo anaendea nazo kwenye jamii. Alafu eti dunia inapiga kelele, oh, maadili, maadili. Maadili nini bana? Mnaruhusu watu wanatembea uchi, unatarajia maadili yatakuwa vizuri? Kuna watoto, kuna watu wazima, watu wanajiheshimu, wala hagusi na mtu tena, ndo anakaribishwa kwa mbwembwe na nderemo kweli kweli. Subhanallah. Alafu wewe umekwenda pale na kanzu yako na unamuona mtu basi, mbona tembea mwendo sana, mbona unaonekana unatishia amani? Jamaa. Kheri wallah. Allah tuongoze, Allah tupe subira pia, maana unaweza ukapata kesi tu ghafla bin vu. Twende zetu, tunaendelea hivyo. Idhan lianna salaha alwali, kiongozi anapokuwa katengamaa, ana tabia njema, anaongoza vizuri, ni sababu ya kutengamaa raia wa sehemu husika. Fahadha manhaju salafi, haya ndo mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyowafunza wanafunzi wake Na sisi wanatakiwa kuishi hivyo. Addu'a liulati al-umur bisalah, kafunza vipi? Kuwaombea viongozi kuwa wawe wema, wasio wa ajabu ajabu. Qauluhu, aliposema wa idha ra'aita rajula yadu lisultani bisalah, ukamuona mtu anawaombea ubaya, ukiona mtu anamwombea mazuri kiongozi, fa'lama annahu sahibu sunnatin, tambua kwamba huyo kafata mafunzo ya mitume bali ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hayo ndio mafunzo aliyoyatoa kwa wanafunzi wake, ambayo sisi tunatakiwa tuishi hivyo ili jamii na dunia kwa ujumla iwe na amani. Dunia, jamii, nchi, mkoa, mtaa, ukifata mafundisho ya mitume ni sababu ya jamii kutengamaa. Mabinti watasalimika, vijana watasalimika, wauza bangi wataacha kuuza bangi, wauza gongo wataacha kuuza gongo kwa sababu wanawadhuru watu na jamii. Machangudoa ataacha uchangudoa, atatoa maamuzi ya kuolewa. Jamii itasalimika, ukimwi utaisha. Mzazi wangu atamkanya mtoto wa yule na mtoto wangu atakanywa na yule, yani tutakuwa kila mmoja anamsaidia mwenzake katika malezi. Angalia leo mambo yalivyo. Gusa mtoto wa mtu eti kakosa adabu, unaweza ukaenda jela, wakati unamuonya fimbo mbili tatu au kofi moja. Akienda kusema kwa mzazi wake, khalas, balaa, utazuliwa kesi ya ajabu. Unaweza ukakaa miaka 30 wakati unainyosha jamii. Kila mtu imekuwa ni mtoto wangu wangu, hagusi na yeyote. Ndio maana ufisadi hauwezi kuisha insha Allah, kwa matashi ya Allah. Idha raaitahu yad'u lahu bisalahi fa'lam annahu sahibu sunna, ukimwona mtu akiwaombea viongozi mazuri, tambua kwamba huyo ni mfuasi wa mitume au Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao walifunza kuombeana mema, hasa viongozi. Lianna hadha hadi usalafi, kwa sababu hii kuwaombea viongozi ndiyo njia na mwongozo na mafundisho ya wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maulati al-umur, sawa, kwa viongozi. Maa bimaana kwa mafundisho ya mitume kwa viongozi. Qauluhu liqauli al-Fudail ibn Iyad. Al-Fudail ibn Iyad rahimahullah min akabir al-ulamai wal-ubadi waz-zuhadi, ni katika wanawachuoni wakubwa sana. Si mmeona mwaka aliozaliwa, mwaka wa 107, sio leo wala jana, ni muda mrefu. Ukipiga hesabu hapa ni miaka mingi sana imepita. Leo tuna mwaka 1447. Haya, 1447 toa 107, miaka lukuki kirende mingi sana. Allahu akbar. Ni miaka mingapi? Naona piga hesabu. Miaka 1000, karne moja na kidogo, inakaribia karne moja na nusu, milenia moja na nusu inakaribia. La ilaha illa Allah. Idhan huwa min akabiri alulamai walubadi wazuhadi. Na hii ni dalili tosha ya kwamba kweli masahaba walipewa mafundisho barabara na mazuri, walikuwa wema, hakuna mithili yao. Angalia hii shekhe huyu ni miaka mingapi imepita, lakini alikuwa bado zile chembe chembe za mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anazo na kazifunza mpaka leo tunasoma maneno yake. Wanawachuoni bado wanaendelea kufundisha maneno ya maneno yaliyotoka mbali sana.
Karne moja na kidogo, millennium moja na kidogo, 1300 na. Wa hadha yadullu ala anna almujtamaat hadhihi al-umma kullama taqaddamat al-azmina kullama taghayyarat. Hii ni dalili ya kwamba toka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zama zinavyozidi kwenda ndio yani jamii inaendelea kubadilika na kuharibika. Sisi tunaelewana vizuri? Ina maana kule ilikuwa iko pure sana zama za, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Zama zilizo bora nzuri zaidi ni zama ambazo nimeishi mimi, Mtume akisema maneno haya, kisha wale waliokuja baada ya wale nilioishi nao, bimaana masahaba, kisha wale waliokuja masahaba, tabi tabi tabi'in. Baada ya hapo ndio maana unaona fitna, vurugu, vita, magomvi, sintofahamu zikaanza kuzuka baada ya hizo karne ngapi? Tatu. Yaani mpaka inafika mwisho kiyama kinasimama, itakuwa ni mtihani mzito. Sisi tunaelewana vizuri hapo? Ndio maana unaona wakuja watokea watu wa ajabu ajabu, yaani mpaka unasema hii mtu kweli ni binadamu au ni ibilisi, kwa matendo alionao mabaya mabaya. Naam, tunaendelea. Idhan min akabiri ulamai wal ubadi wazuhad, wafanya ibada wakubwa, wacha Mungu wakubwa. Yaqulu hadhihi al-ibara, anasema maneno haya, lau kanat liya au la, lau kanat li da'watun mustajaba, lau ningekuwa na maombi ambayo na uhakika yanakubalika kwa Allah, ma ja'altuha illa fi sultani. Hadha min an-nushi, hii ni miongoni mwa katika nasaha. Hii ni katika nasaha. Mimi na wewe tunanasihiwa, tunakumbushwa, tunaelekezwa. Amalan biqaulihi sallallahu alaihi wasallam, maneno haya anayasema baada ya kutendea kazi au kufanyia kazi maneno na maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ad-dinu nasiha, Uislamu umejengeka katika kupeana nasaha, kunasihiana, kukumbushana, kuelekezana, sawa, kuonyeshana usawa, kukumbushana maagizo ya Allah. Ndio alivyofasiri Qulna liman ya Rasulullah, ina saa tunasiana katika jambo gani? Sio kufanya biashara sana na. Sawa, lillahi, tunasihiane kuhusu kumcha Allah, kufata maagizo ya Allah, kwa sababu vyovyote utakavyoishi mwisho wa siku utarudi kwa Allah. Majibu yako kwa Allah yatakuwa yapi? Na huwezi kuyajibu mpaka uwe ulimtii Allah, ukaishi chini ya sheria za Allah. Tunaelewana vizuri jamaa? Unataka salama kwa Allah, fuata maagizo ya Allah. Na hii haichagui wewe ni nani. Hakuna kusema eti mimi bana sio Muislamu kwa hiyo hayanihusu. Yanakuhusu. Wewe haufi, unakufa. Umechagua njia chafu tu, lakini bado uko kule kule. Kurejea utarejea kule kule. Na kipondo utapondwa ni kile kile cha yule yule aliyekuumba. Walikitabihi, tunanasihiana pia kuhusiana na Qur'an. Jamani tuifuate Qur'an, jamani tuheshimu Qur'an, jamani tufunze jamii Qur'an, jamani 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 kuhusu Qur'an. Khalas ya jamaa, wali rasuli, kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema hapa, ad-dinu an-nasiha. Yeye ndo katuambia. Kwa hiyo lazima tu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufunza vipi kumheshimu? 1, 2, 3. Tukipata jambo linatutatiza katika dini, jamani tufanyeje? Faruduhu ila Allah wa rasul. Angalieni ndani ya Qur'an, hamjaelewa angalieni kwenye hadithi. Sawa? Katika kuoa Mtume alioa namna gani? Alioa moja. Usifanye kitu kwa akili yako, kitakugharimu, utakosea. Na ukikosea ni mawili, utubie kwa Allah au usitubie ukaadhibiwe. Tumeelewana vizuri? Wali aimmati muslimina, na viongozi pia tuwe tunawaheshimu. An-nasiha, Tuwape nasaha, tuwape hichi, tuwafuate tu, ili mradi hawajatuamrisha kufanya mambo mabaya. Wa ammatihim, na sisi pia tupeane nasaha. Ishi na jirani yako vizuri, nduguye mheshimu, huyu mkubwa mpe heshima zake, mdogo mhurumie, kadha wa kadha. Tunaelewana vizuri jamaa? Wa ammatihim taqaddama takhrijuhu, hadithun ma'ruf wa mashhur wa sahihun la shakka fihi. Wa min an-nasihati li a'immati al-muslimin, na miongoni mwa nasaha ya kuwa miongoni mwa nasaha kwa viongozi wa Kiislamu haswa wa amma liljamii, ad-du'a lahum bisalah, ni kuwaombea nini? Kutengamaa, kunyooka, kuwa wema. Wa min alghishi lahum, na miongoni mwa ghishi, udanganyifu kwa wao ni addu'a alaihim, kuwaombea ubaya. Khiana, miongoni mwa khiana kwa viongozi ni kuwaombea mabaya. Shenzi kabisa, hafai kadha, la, hiyo ni khiana. Qawluhu fa umirna an nad'u lahum bisalah, basi tukaamrishwa kuwaombea wema. Walam nu'mar an nad'u alaihim, kama hatujaamrishwa kuwaombea ubaya. Wa injaru wa dhalamu, hata kama watakuwa viongozi wa jeuri sana, hata kama watakuwa ni viongozi dhalimu sana, hatujaambiwa tuwaombee ubaya. Lianna duaa alaihim duaun ala almuslimin, sababu ukimwombea kiongozi tambua kwamba wewe unalenga wema, unalenga salama kwa Waislamu na jamii kwa ujumla. Liannahu idha nhalla al-amru wa saqata sultanu, kwa sababu ikiwa jambo litabadilika na uongozi ukapinduliwa, kiongozi akapinduliwa, fa innahu tusaku dimaa, kwa sababu jamii ndo itakufa, watoto wadogo watauawa, wamama watauawa, wazee watapata tabu kwa sababu hawana nguvu tena, hawawezi kupigana, hawawezi kushika silaha, hawawezi kukimbia, hawana chochote wawezake. Kwa hiyo wao ndo watapata tabu zaidi. Ndiposa vita inapotokea sehemu popote iwapo, watoto wadogo wanahangaika sana, wamama wanapata tabu, wazee wanasumbuka sana. Kijana una nguvu, unaweza ukachomoka kama risasi, unaweza ukakimbia, unaweza ukamshambulia adui, lakini huyu mzee mtu mzima anaweza kushambulia adui? Haiwezekani. Hata akisema shambulie, hata mashambulizi yake ni dhaifu, kwa sababu yeye mwenyewe ashakuwa dhaifu, hata tafakuri zake pia zishakuwa dhaifu, anakufa anajiona. Lakini kijana unakufa unakimbia au unapambana. Umeona tofauti ilivyo? Mtoto mdogo ataanza kulia baba, baba mwenyewe kashakimbia. Kwa hata baka analialia pale watu wana nasallallahu alaihi wasallam. Idhan fa innahu tusaku dima, itakuwa sababu ya damu kumwagwa, wa yahtalu al-amnu, na kuvunjika kwa amani, wa yantashiru al-fasadu, ufisadi utaongezeka, ufisadi utatapakaa. Na yahtalu, kuvunjika au kuvunjwa, itavunjika amani. Watuatalu alhududu, mipaka itavunjwa. Mipaka itavunjwa vipi? Yaani haijalishi huyo atakuwa ni mke wa mtu au binti wa mtu, atavamiwa na kupitiwa na yeyote aliyejisikia naye. Mipaka tayari imevunjwa, sio? Hakuna duka la mwenyewe, mtu ataingia popote, anachukua vita naye. Haki za watu zitavunjwa, sio? Sheria tena hazifuatwi. Fa fi suqutihi mafasidu, katika yani kuporomoka kwa yani kuchukuliwa uongozi kwa nguvu kutoka kwa kiongozi ni sababu ya ufisadi kuenea. Bimaana kiongozi akipinduliwa ni sababu ya ufisadi. Wa fi waqtina al'an, Na zama zetu hizi, swara man yad'u lisultani muttahaman bilmudahana. Haya tunayo tena, somo hili limekuja mahala pake kabisa, yani si tunaelewana vizuri? Hili somo limeingia mahala pake kabisa. Kivipi? Angalia maneno yalivyo. Wa fi waqtina al'an, zama zetu hizi tulizo nazo hizi, swara imekuwa sasa, au amekuwa man yad'u li sultan, anayemwombea uzuri kiongozi, mutahaman, anatuhumiwa kwamba ni mudahana, kwamba huyu jamani chawa. Si ndio mambo yanayosemwa? Mudahana maana yake chawa. Mpaka mmoja katika waomba kura wanaozunguka katika maeneo yetu au katika mji wetu au katika mji, sawa, ametumia hili neno kabisa, hili neno, sema jamani, bora mimi nikawe chawa lakini nilete maendeleo kuliko nisiwe chawa au nisilete nini maendeleo. Na hili neno ndo maana yake. Leo imekuwa anayemuombea kiongozi uzuri anatuhumiwa kwamba kapigwa bahasha, huyu jamani chawa. Tumeelewana vizuri? Hawa jamani njaa wanapewa, wanataka watazamwe. Sio kweli, sio kweli. Alafu nakuta anayesema maneno haya ndio chawa namba moja, tena yule mweusi ambaye haonekani zaidi. Tumeelewana? Inda ashabil ahwai, kwa wale wanaotumia haya maneno ni wale ambao wana yani ashabul ahwa, wanaofuata matamanio ya nafsi zao. Unakuta mtu anasema nyinyi mna kiongozi mnamuombea dua sijui nini, nyinyi ni machawa, mnataka bahasha, mna njaa. Alafu unakuta huyu anayesema hayo yeye ndo kibaraka. Sasa kibaraka na chawa nani mbaya? Si bora ukaa kachawa, sio? Ni bora ukaa chawa kuliko kuwa kibaraka. Maana yake kibaraka, wewe umetumwa na maadui kuja kumpindua kiongozi, nani mbaya? Kibaraka ndo mbaya. Umetumwa na watu wa magharibi au sehemu yoyote kwamba leta vurugu katika nchi yako, tutakupa matilioni ya mapesa. Si bora uwe kachawa? Yeah. Bora wenzako chawa safi. Maana chawa hamng'ati mtu mwingine, anamng'ata yule mwenye nayo, sio? Shida iko wapi? Unapiga zako bahasha hapa, maisha yanaenda vizuri, hujasababisha matatizo yoyote. Au mnasemaje? Kwa hiyo imekuwa zama zetu hizi, unapowaombea mazuri viongozi, wewe unaitwa chawa, unaitwa umepewa bahasha, unaambiwa kadha wa kadha. Walmudahana bimaana wewe ni yani unampaka mafuta, unamrembea rembea. Ndio maana neno halisi kumrembea mtu ndio uchawa wenyewe. Yani hakuna tafsiri nyingine. Hiyo hiyo ndio inamata, ndio maana pale. Lakini wanaokuta jina baya hilo sio watu wazuri pia, ni katika wanaofuata matamanio mabaya. Minal hizbiyina, katika watu ambao wana makundi yao mabaya. Yani lisomo hili Allah kama vile kajalia lifike mahali muda huu ndo tulisoma. Faida lina faida kubwa sana. Wa atba'i al-khawarij, sawa na wafuasi wa nini? Wale wasiotii uongozi ndio wanasema maneno kama haya. Tumeelewana vizuri? Fayantabiqu alayhim qawlu almuallifi, basi kwa mantiki hiyo wanaendana kabisa na maneno ya nani? Ya mwandishi wa kitabu hichi ambaye ni nani? Manhu?
Abu Muhammad.
Al-Hasan bin Ali bin Khalaf al-Barbahari alayhi rahmatullah. Yalla nastamir. Annahum, kwamba wao mukhalifuna lisunna, hawa hawafuati maagizo ya mitume. Tumeelewana vizuri? Hawafuati maagizo ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali na mitume wote. Wa ashabu ahwa'in, Na ni watu wanaofuata matamanio ya nafsi zao baada ya kuwa wamefanywa kuwa ni vikundi vya kuleta vurugu katika nchi husika, kwa jina maarufu vibaraka. Falyutanabbahu lihadha, jamii inatakiwa iwe makini na izinduke na hii nukta. Watasababisha vurugu, alafu kwa sababu hao wana mipesa watapanda ndege, wanaenda kuishi Ulaya, hawana habari, mnatuangana maskini watupu. Badala nyinyi ndio mngesaidiana, wao washawakimbia, mnabaki mnavunjana macho, mnakutana maweni, hata pesa za kulipia zenyewe, hata bima yenyewe hamna, wala hatoshughulika na wewe wala abadan. Ndio maana naona hata wakiumwa London ndo wanaenda kutibiwa. Wao ni matawi ya juu, lakini wanakufanya wewe uumie kwa ajili yao na faida zao. Kama wewe ni mzee wa kupiga kura, piga, hamna shida, lakini usichochewe kwa thamani ya jambo lolote, yani kwa pesa kiasi chochote uwe sababu ya kuvunja amani. Usikubali. Mtabaki mnafumuana maskini watupu. Wao washachochea zao, wamekimbia zao. Falyutanabbah lihadha, watu wanatakiwa tuzinduke katika nukta hii. Kam saatul an 28 mazala sabaha wala masaa. Naam, nakhudhu darsa alqadim alladhi yali thumma nakhudhu alfawaid wa nunhi. Khalas ya jamaa, yalla mas'ala 134. Qala almuallif rahimahullah ta'ala: wala tadhkuru ahadan min ummahati almu'minina radiyallahu anhunna illa bikhair. Haupaswi kuwataja mama wa waumini wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kwa mambo yaliyo mazuri, maneno yaliyo mazuri. Sidhani kama kuna mtu mwenye akili timamu awezaye kuthubutu kumtusi mama yake mzazi. Sio kwamba hawapo, wapo, lakini wenda wazimu, wamevuta bangi, wamekula mirungi, wamekula maugoro na vinginevyo vya kulewesha, madawa ya kulevya, ndio wanafanya hayo. Tumeelewana? Lakini mwenye akili timamu hawezi kumtusi mama yake mzazi. Sasa wakeze Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mama zetu, tena ni mama ambao huu mama Allah ndo kauweka special maalumu, Allah ndo kasema, sio kwa sababu amenizaa. Aliyekuumba ndo aliyekuumba wewe, kamuumba mama yako, ndo kasema hawa ni mama zenu. Kwa hiyo ukijifanya mbishi, maana yake wewe unabishana na anayekujua in out, sio anayejua jicho lako kwa nini linaona, kwa nini unaongea, anakujua kuanzia mizizi mpaka matawi. Utaishi umri gani, utakufa kwa sababu ipi? Kwa lazima tuwe makini mno. Anayesema ni nani? Sio tuingie kwenye balaa. Ndio maana unaona shetani rajim alilaaniwa mpaka leo tukimtaja, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Watu wote duniani ni wangapi? Wanaomlani ni wangapi? Na hii haichagui, haibagui wewe Muislamu sio Muislamu. Hata asiyekuwa Muislamu anamlani shetani. Unaona hasara anayoipata, kisa alikataa kusikiliza na kuangalia heshima ya aliyemuumba. Bila analaaniwa mpaka siku ya Kiyama, ataendelea kulaaniwa. Kwa hiyo unaposikia jambo lazima uangalie aliyesema nani. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio katupa mamama ambao hatuna nafasi ya kukataa kamwe. Qauluhu Sheikh Fauzan alayhi rahmatullah anasema wala, maneno yake Sheikh aliposema wala tadhkuru ahada min ummahati almu'minina illa bikhair, Huruhusiwi kumtaja hata mmoja miongoni mwa mama wa waumini isipokuwa kwa mazuri. Ummahatul mu'minin man hun? Mama waumini ni kina nani? Zawjatu nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni wakeze Mtume alayhi salatu wassalam. Wallahu huwa alladhi sammahunna ummahatil mu'minin, na Allah mtukufu ndo kawaita kwamba ni mama wa waumini. Fi qawlihi subhanahu, Allah aliposema maneno yake akasema, an-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim. An-nabiyyu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aula ay afdal, ndiye bora, bilmu'minina, kwa waumini. Mtume ndio bora kuliko waumini wote, yeye ndo namba moja, kisha wanafuatia wengine, wanafuatia wanafunzi wake, ambaye wa kwanza nani? Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu anhu. Makhalifa wale wanne wanafuatia wanafuatia wale sita, wale sita baada ya kutoa wanne katika wale 10 waliobashiriwa pepo, alafu wanafuatia wengine, alafu ndo wanafuata vikuruti sasa katika waumini. Tumeelewana vizuri? Sasa unatakiwa utafakari, hivi mimi ni wangapi? Hapo yanakuja haya mafedhuli, hii mishia eti na subhanallah, subhanallah. Yaani wewe uko level gani alafu unamuongelea wa level gani? Allahu akbar. Tuchukulie mfano, ni sawa na mtu yuko nursery school, yani chekechea. Mtoto wa chekechea eti anamkosoa profesa. Si janga hilo tena la dunia. Chekechea bado naimbishwa, alafu namkosoa profesa. Haiwezekani abadai samakuli, yani akili haitakubali kupokea maneno hayo. Tumeelewana vizuri? Tunakwenda zetu. An-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim. Umeona kuna kitu hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo bora kwa waumini, yeye ndo namba moja, min anfusihim, kuliko wao nafsi zao, katika kila kitu, katika kila kitu. Allahu akbar. Ukiangalia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi na nini, maelekezo, utakuta kwa yeye ndo best, ndo namba moja, kisha wanafuatia wengine. Tutazigundua hizo nyanja kwenye fawaidi inshallah. Kwa hiyo nisimalize uhondo eh? Wa azwajuhu ummahatuhum, na wake zake ni mama zao waliotajwa nyuma. Adhamiru yaudu ila aqrabi madhkurin. Nukta ya mwisho kutajwa ni ipi? Min anfusihim, bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, ummahatu almu'minina, ummahatu almu'minina. Walmuradu ummahatuhum, na lengo la kwamba ni mama zao, fil qadri, katika cheo, wal ihtiram, na nini, na heshima. Wa hadha, tusimalize uhondo, twende sawa. Wa hadha dalilun ala anna al umma, sawa, ala anna al um, kwamba mama au wazazi wana cheo kikubwa sana, ndio maana wakaweka wa azwajuhu ummahatu humu lahunna haqul ummahat, wana haki za mama mzazi aliyekuzaa, ala almuslimina, kwa Waislamu, liannahunna zawjatu nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wa hurmatu nikahihinna.
Nimeruka, barakallahu fik. Wa hurmatu nikahihin, na ni haramu kuwaoa. Kwa hiyo usijifanye kidume sana, mtume kama baba mimi napitia mke wake Aisha bado mdogo yule. La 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 la. Unaona mambo yaliyo ya kule nyuma tulisoma, kama mnakumbuka, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wa mra'atan mu'minatin allati wahabat nafsa linnabii
Mu'minatan.
In wahabat nafsaha linnabii in arada nabiyu an yastankihaha khalisatan.
Endelea, endelea. Khalisatan laka min duni, yani hiyo ni yako peke yako, hakuna mwingine anaruhusiwa. Unaona, tumesema mtume ni bora kuliko waumini wote kwa kila kitu. Huruhusiwi kugusa mke wake abadan. Hawakuruhusiwa masahaba ambao ni bora kuliko sisi. Je, sisi hata kama angekuwa hai tungeruhusiwa? Singeruhusiwa kamwe. Ihtiraman lah wa ta'dhiman lah wa tafdilan lah wa ijlalan lah. Hii yote ni utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khalisatan laka min duni almu'min, ni maalumu kwa, ni wajibu kuwapenda na kuwaheshimu. Mashia hapa hawaingii. Ndio maana tunasema ashiatu rafidha kufarun bila raibin wala shak, ni makafiri kwa sababu hawana adabu, hawana heshima, si kwa Allah wala mtume wala busara. Kwa hiyo wao wamesimama sehemu ya wavuta bangi, ni michokora. Chokora ndo anaweza hata kumvaa mama yake akisema ni chuma, sema akapitia mama yake akamzini. Chokora, sababu ashaathirika akili. Na wao ni hivyo hivyo. Sio, tumeelewana vizuri? Hawana adabu kwa Allah wala mtume, na maana hata wanatusi wakeze mtume. Je, mimi na wewe ndo watatusaza? Lazima watutukane. Ndio maana tuita sisi ni kutuua, wao ni ibada kwao. Sio, tunaelewana vizuri? Kwambia bana, kama ulikuwa unataka kuipata Firdausi, ala sunnati wal jamaa, kamata chinja. Ndio misimamo yao na itikadi zao. Sasa wewe ukae na wanasema asiyekuwa Shia yote ni nani? Kafiri. Sisi tunaelewana vizuri? Naam. Tunaendelea. Fa inna hadha zawjati nabii sallallahu alaihi wasallam fatajibu mahabbatuhum wa ihtiramuhum wa adamu naqsin wa adamu tanaqusin wahidatin minhun, na kutomvunjia heshima hata mmoja miongoni mwa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna hadha min madhhabi rafidha, hii ni sifa ya marafidha mashia.